Na mimi nimshukuru mkuu wa wilaya kwa kututembelea kuja kutusikiliza. Tumkaribishe Mwasere kwa sababu naye ni mkaaji wa Mwasere. Mkuu wa wilaya na mkurugenzi yote ni wana Mwasere. Karibuni sana. Mimi kero yangu ya kwanza au ombi langu la kwanza ilikuwa ni swala la stendi. Swala la stendi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, limekuwa kero sana hapa mjini. Unapotaka kusafiri kwenda Shinyanga unalazimika kulipa hela uende Isoso, halafu urudi tena Mhunze kati ndio uende Shinyanga. Hii inatuongezea gharama sana. Lakini huko nyuma tuliahidiwa na mamlaka kwamba pale kwenye lile eneo ilipokuwa mnada, ilipo soko, ingetengenezwa stendi ndogo, kwamba badala ya kusafiri kwenda mbali basi tuende pale tupande, alafu twende mjini. Na kama sio hivyo hata huko mbele basi ingewekwa stendi nyingine, kwa sababu ukiangalia mizigo mingi inayotoka Shinyanga kuja hapa Mhunze inashukia hapa katikati, sio kule juu. Na kinachotusababisha tusukumwe kwenda kule juu, sisi hatulipi tozo yoyote stendi. Yanaolipa ni magari, yana load license, yana ratiba na yanajulikana. Kwa hiyo yanaweza yakabanwa tu yakaendelea kulipa na yakaanzia safari yake stendi, na sisi tukapanda huku tukaondolewa usafiri tukaendelea. Kwa hiyo hatukuiona sababu ya kutumia fedha za walipa kodi nyingi kuweka vibao tusipande hapa, tusipande hapa, imekuwa ni kero. Kwa hiyo tuombe utusaidie, mliangalie hilo, tupate stendi au kituo kidogo hapa katikati kupunguza gharama. Lakini swala jingine Mheshimiwa Mkuu ni swala la mpangilio wa mnada. Pale mnadani kumekuwa na mpangilio ambao inawezekana sio mzuri sana. Huu mnada wetu ni mnada wa secondary marketing, sio primary. Lakini ukiangalia pale wanapotokea ng'ombe, ndipo hapo hapo kuna haisi, kuna mabasi na watu wanatoka hapo. Na mara kadhaa ng'ombe wamekuwa wakitoka humo, hasa waliokulia vijijini hawajawahi kusikia mlio wa gari, wanakurupuka, wanaanza kuwagonga watu. Sasa matukio inawezekana ni machache hayajarekodiwa, lakini wakati mwingine wanaweza akasababisha adha kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri mamlaka, hasa mkurugenzi msimamizi wa huu mnada, ajaribu kuangalia ikiwezekana, kama hakuna ulazima au madhara sana, ng'ombe watokee walikoingilia. Kule walikoingilia pako wazi, inaweza kutengenezwa kibanda cha maafisa wa kukusanya ushuru na ikapigwa marufuku huku, basi ng'ombe wakaingilia kule na wakatokea kule, tukaondoa ule mwingiliano kati ya ng'ombe na watu. Lakini sasa hivi hata kwa wafugaji ukiwauliza, wanapoteza sana mifugo, wanatoka hapo gari likiunguruma wanasambaa. Hii imekuwa tatizo. Tatizo jingine tunaomba mtusaidie kwenye swala la usafi wa mnada. Mnada huko kitongoji cha Mwasere. Mheshimiwa Mkurugenzi, hata sasa ukipita mnadani ni pachafu sana. Lakini inapofika mwisho wa mwezi filimbi inalia, tunaambiwa tuende tukasafishe mnadani. Sasa sisi tulikuwa na ombi, tumekaa kwenye kitongoji wakati fulani tukajadili na mwenyekiti wetu, kama inawezekana basi mkurugenzi atupe hii tenda sisi wana Mwasere tumsafishie mnada, atulipe kiasi fulani ambacho pia tutakitumia kukarabati madarasa yetu na madawati. Unaona hii? Na hawa sisi wazee walioko Mwasere hawana kazi, itatupa ajira, tutapata hata hela ya chumvi na viberiti kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, kwa sababu mwenye mamlaka yake yuko hapa na mwenye mnada wake, na wewe rais wa wilaya upo, nilifikishe ili ujaribu kuliangalia, utuangalie Mwasere. Tumekuwa tukisafisha sana, wanaleta ndizi kutoka Kagera, wanaacha tu chafu, sisi Mwasere tunasafisha mifuko ya nailoni na kadhalika. Jingine mheshimiwa, eneo letu limepimwa. Baada ya kuwa limepimwa, tukaahidiwa barabara zingefunguliwa ili basi tulete ile sura ya kimamlaka ya mji, lakini hili limeshindikana, na imefika mahala watu wanakuja, anauziwa kiwanja katikati ya barabara. Mwisho wa siku kutakuwa na mgogoro mkubwa. Basi kama fedha ya kufungua barabara kuzijenga haipo, zifunguliwe basi hata greda iziform kama ilivyokuwa imefanya mara ya kwanza. Mhandisi tunamshukuru, alifanya kazi nzuri sana. Mhandisi wetu wa ujenzi tunamshukuru sana, alifanya kazi akafungua baadhi ya barabara. Basi akatuambia watakapokuja tena VETA, tukipata mafuta kwa mkurugenzi tutafungua tena zingine, lakini muda umekuwa mrefu. Basi tuombe mtutizame, hatulalamiki, lakini tunaomba hili nalo mliweke kwenye mipango yenu. Yalikuwa ni hayo.
Stendi ipo Isoso, mkurugenzi unaweza ukawa Hapo. Haya, asante. Karibu mkurugenzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kulikuwa na hoja za stendi. Niseme tu kwamba tunafanya mapitio ya kuupanga mji wa Muhunze. Kwa swala la stendi, alichokisema mtoa hoja ni swala la msingi kwamba mtu anapanda mpaka kule Isoso alafu arudi mjini inakuwa ni mbali. Lakini tulizuia sana magari kupaki mjini kwa sababu ilianza kuwa changamoto. Nafikiri mnaona mji wetu sasa unabadilika, na bahati mbaya kule chini walikokuwa wamezoea kupaki ni kwenye junction. Kwa hiyo tukapitisha utaratibu wa kuondoa pale, na madereva wetu bila kuzingatia usalama wanapaki mpaka kwenye daraja. Kwa hiyo katika mjadala tuliofanya, wazo ulilolisema tulishalijadili kwamba tutengeneze stendi ndogo hapa kwenye soko, gari ziwe zinapita zinashusha abiria alafu zinaendelea kwenda stendi. Kwa hilo liko kwenye utaratibu, muda wote tukipata fedha tutarekebisha ile sehemu. Lakini niwaombe kama wakazi wa mji wa Muhunze, mimi binafsi nafikiria pia kule njia panda ya Igaga tukipata eneo napo tuwe na stendi ndogo. Kwa wale wenye maeneo pale, kama kuna mtu anaweza akajitolea, tukajadiliana kwa hela ndogo. Maeneo mengine mnasikia mwananchi anajitolea ili mtu asitoke Igaga anakwenda mpaka Isoso au anakuja mpaka kwenye soko, mji unapanuka. Lakini jambo la pili kwa uchafu kwenye mnada, nalo tumeshajadili. Sio mnada tu, tunaangalia hata swala la usafi kwa mji mzima wa Muhunze. Tulijadili tukafikiria tuachie vitongoji kusafisha swala la usafi. Kwa tulichoafikiana ambacho kiko kwenye utaratibu ni kutengeneza sheria ndogo za hivi vitongoji ili wakazi wa mji wa Muhunze tuanze kuchangia gharama za kuzoa uchafu, ili zile gharama tunazochangia kama tutawapeni nyie kuzoa, mnapata malipo yenu kwa wakati. Na niwajulishe tu kwamba mji wa Muhunze hauna dampo, lakini tunapoongea hapa tumeshatenga shilingi milioni 10 kwa ajili ya kutafuta eneo la dampo na kulichimba ili mji huu sasa uanze kuonekana ni mji wa kisasa. Swala la barabara nikubali kwamba ni ushauri mzuri, tumelichukua, na kwa sababu kama nilivyokuambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna mahusiano mazuri na watu wa VETA, tutaendelea kuzizibua. Labda niwaambie tu kwa mwaka wa fedha ulioisha halmashauri yenu ilikuwa hoi. Ndio maana ukiangalia ni kama mwaka ulioisha wa fedha hatukufanya shughuli yoyote ya maendeleo. Nyinyi ni mashahidi, mgodi ulifungwa, pamba mvua ilikuwa nyingi, hatukupata ushuru wa pamba. Kwa mwaka uliopita hatukufanya kitu. Mwaka huu angalau tumepata hela ya pamba, tumeanza kufanya vitu vinaonekana. Tutajenga zahanati, tutazibua hizo barabara, tumetenga hela hilo dampo. Hospitali yenu ilikuwa haina generator, tumeshatenga milioni 60. Muda wote ukienda pale hizi rufaa za kwenda Shinyanga zitapungua. Kwa hiyo niombe tu tushirikiane, haya mengine uliyoyatoa kwa kuwa kwenye utaratibu muda sio mrefu yatafanyiwa kazi. Kutokea jana nimepita mimi mwenyewe mnadani na nimepita upande wa magharibi uko wazi na hakuna kitu chochote kinaendelea pale. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, tutakaa tutapita na DTO ili tushauriane pamoja na watu wa Wizara ya Mifugo, kwa sababu mnada ni wa upili, ili tuondoe magari hii sehemu ya mbele. Wewe ulishauri ng'ombe watokee kule chini, itakuwa sio rahisi. Kwa kuwa upande wa magharibi uko wazi na hakuna shughuli yoyote, tunaweza kuweka utaratibu magari yakapaki kule, wananchi wakafanya shughuli zao, ikifika muda wa kuondoka wakaingia pale na kuondokea sehemu hiyo. Kwa nadhani ni ushauri mzuri, next time tutafuatilia kuweka utaratibu mzuri ili kutopoteza mifugo ya watu na kuhatarisha maisha ya watu.
Mkurugenzi mtendaji oye! Tunakushukuru sana mkurugenzi mtendaji. Haya yote majibu ni mazuri kulingana na maswali yaliyoulizwa. Pia umeyajibu vizuri sana maswali haya. Tunahitaji kuwa na mpangilio mzuri usioleta gubudha kwenye mnada wetu. Na mimi jana nilitembea hapa hapa, ulikuwa hapa mnada upo, una watu wengi, lakini hauna mpangilio mzuri. Magari yamerundikana mahali fulani, ng'ombe wanapita hapo hapo, sisi tunapita hapo hapo nini. Kwa hiyo unahitaji mpangilio mzuri. Mkurugenzi nadhani atafanyia kazi kwa kushirikiana na watu Husika wengine na wadau wengine. Lakini pia usafi, nisisitize usafi. Mji wetu si msafi sana. Siku za Jumamosi ndio barabara ile pale tunaopita watu wanafanya usafi. Wamezoea hao hao tu na ndio wanaonekana ni hao hao tu na wafanya usafi, lakini humu ndani ndani humu bado, na hawajui kama mimi natembea humu ndani ndani kwenye vichochoro, natembea sana humu ndani, si ndio wazee wangu maarufu? Huku mnacheza cheza mabao na mimi nakuja huku kucheza mabao. Kwa hiyo huku nitakuja tuwe wasafi. Kama tunajiita mji na tuna status, tunataka tukuze mji wetu haraka, upande hadhi, upate mamlaka zote zinazostahili. Kigezo mojawapo ni usafi. Tusikubali. Kwa hiyo taratibu zitawekwa na mkurugenzi vizuri. Naomba tuje tuelezwe, tushirikishwe, tutii. Kama tunachangia mia mia, sijui wanachangia kila kaya, kila nyumba, kila wiki, basi tunafanya hayo. Tunaajiri vijana wetu, tunaajiri akina mama, tunaajiri kampuni ndogo ndogo zetu za wafanyabiashara, wanafanya wenyewe, na hiyo kinatosha kiwango hiko tunalipana sisi wenyewe, mji wetu unakuwa safi. Kwa hiyo hili ni swala muhimu sana ambalo tunaweza tukalitekeleza.